Makumbi Juma Homa ya Jiji, tuambie game ya kesho unaitazamaje Yanga dhidi ya Marumo Gallants?
Kesho Yanga na Marumo Gallants, kesho mechi ni ngumu kwa kweli. Tazama mechi ni ngumu, japokuwa itakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu ni mechi ambayo watu wote wanatafuta nafasi. Katika nusu fainali, timu zinaingia nusu fainali, hakuna timu ambayo ni mbaya. Zote ni nzuri na nategemea kesho tutakuwa katika mechi nzuri sana ya kuiangalia.
Unawashauri nini Yanga kuelekea
Yanga nawashauri kama vile ninavyosema, nawashauri kwanza Yanga kwanza viongozi wao nayo karibu wachezaji wao, wajaribu kuwa support, kuwatuliza moyo wao, kuwapa kila kitu wanachotaka ili kesho wakiingia uwanjani wawe katika hali nzuri. Pia nawashauri wachezaji pia, watoto wetu hawa waingie na plani A na B, kwa sababu unaweza kucheza plani A tu mpaka mpira unakwisha, wakati unaweza kubadilika ukacheza na plani B, kwa sababu wale watu hawajafungwa kule kwao na sisi hatujafungwa. Kwa hiyo wale wanaingia wanajua kabisa Yanga timu nzuri sana, na sisi tunaingia tunajua wale jamaa Marumo ni timu nzuri sana, kwa sababu kwao hawajafungwa. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana. Hakuna kitu kikubwa zaidi kama hatujashinda. Lazima tuhakikishe kesho tunafanya vizuri, tunashinda hapa nyumbani kuliko kwenda kutegemea kushinda kwao.
Wewe binafsi unavyoitazama Yanga, unaiona inaweza kufika fainali kwenye mashindano haya?
Yanga moja kwa moja nimeshaipa kwamba inafika fainali, kwa sababu nikiangalia uwezo wa wachezaji wao, nikiangalia uwezo wa wachezaji wa mbele, nikiangalia uwezo wa wachezaji wa katikati, nikiangalia makipa na nini, labda tutaweza kuongelea tu kuhusu katikati mabeki. Mabeki lazima wawe na mawasiliano na maelewano, mabeki wa kati. Midfield pia wajue kukaba na kutoa pasi za uhakika. Pia napenda kuongea na mchezaji mwanangu Mayele ambaye anacheza striker kama mimi nilivyokuwa nacheza. Kuna sehemu zingine anataka kulazimisha, yani ascore yeye, unaona. Na kuna sehemu zingine anatakiwa acheze na mwenzake. Sehemu nyingi naziona hata akiwa impossible engo anataka alazimishe kwa sababu yeye ni mfungaji afunge pale. Sasa mimi namshauri kama ananisikia, kama walimu wananisikia na viongozi wa Yanga wananisikia, yani wajaribu kumwambia kuna sehemu ambazo akiingia impossible engo, sehemu ngumu, cheza na mwenzako afunge goli kirahisi. Akifunga mimi, akifunga Kampila, akifunga Makumbi, wote ni timu moja ya Yanga Afrika, wote tunasherehekea ushindi. Kwa hiyo vitu kama hivyo najitahidi kama wananisikia wajaribu kumhamasisha yule mchezaji nani Mayele ajaribu kufanya hivyo, kama akipata nafasi nzuri anafunga, pata nafasi ngumu ambayo anaweza kumtengenezea mwenzake amtengenezee tu.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV.
Khamsa TV, we are the best.